Tuko hapa Mbezi kuzindua kampeni.
Madhara kwa jamii linatupa ishara unachokiwaza, na ndio sababu iliyotufanya sisi tukaandaa bajeti tukakuja kwenye makongamano haya.
Hii ni kampeni ya elimu kwa umma juu ya kemikali aina ya sodium cyanide.
Tumeelimisha kwa tahadhari zote. Kemikali ni nyingi, mfano nasema petroli isipotunzwa vizuri inaweza kuwa na madhara kwa haraka kuliko hata cyanide.
Kemikali hii inatumika katika kuchenjua dhahabu. Kwenye process au hatua za uchenjuaji wa dhahabu kuna kemikali nyingi zinatumika, lakini kemikali kuu inaitwa sodium cyanide.
Kwa hiyo tahadhari zinachukuliwa na tunaamini tutajilinda na hasa tukiendelea na mipango kama hii.
Hii ndiyo kemikali ambayo inatoa dhahabu kwenye miamba au kwenye udongo na kuingiza kwenye maji.
Jamani, kuna zawadi maalumu inatolewa kwa mtu ambaye kushiriki hai kwenye kikao kuliko wote.
Baada ya hapo inaenda kutolewa kwenye maji kwa kutumia umeme. Kampeni hii iko kwa ajili ya watu wanaoishi pembezoni mwa barabara kuanzia Dar es Salaam kwenda huku ambako inatumika kwenye mikoa ya Geita, Shinyanga na Mara.
Bwana nani huyo? Naomba tusogee nyuma, maswali bado yapo na zawadi zipo. Tusogee nyuma kidogo. Sasa nisikiaje kupokea hizo?
Kwa nini tunatoa elimu hii?
Shukuru kwa sababu
Tunatoa elimu hii kwa sababu kemikali ile ina madhara makubwa iwapo itachanganyika na maji.
Kupata hichi kitu
Ikichanganyika na maji inazalisha hewa ya sumu
ila umejifunza.
najifunza kitu
ambayo inaua kwa haraka.
walichokileta pia
Sasa kwa kuwa barabarani wananchi wengi sio wataalamu wa kemikali,
bali sumu. Kwa hiyo kama hata kama ikitokea ajali hapa
ina lazimu Mkemia Mkuu wa Serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara wanapata angalau introduction au elimu ya awali kuhusu kemikali ile, ili iwapo limetokea
sio kama hapa tu gari hii gari ina maana unataka huko.
Sawa, asante kwa ushiriki wako, nashukuru.
tukio la ajali, kwa mfano mmwagiko wa ile kemikali, waweze kukaa mbali, wasisogee karibu, maana wakisogea wanaweza wakapata madhara, kuumia, kujeruhiwa au hata kupoteza maisha.
Wewe hapo kuna show ya muziki nataka mchezo. Naomba sogee nyuma, zawadi bado zipo. Mama karibu.
Nashukuru sana kwa kunipa kibali cha kuongea.
Nini kinatupa mwongozo huu?
Mimi nilikuwa nauliza hivi, je, serikali wamewaruhusu au ndio mnatuuliza sisi ili turuhusu?
Katika sheria ya kemikali anawajibika kutoa elimu kwa wadau wote kuhusu kemikali.
Mama, serikali iko hapa. Pale na serikali
Sawa sawa, serikali imeruhusu.
Hali kadhalika wale wadau wanaosafirisha, sheria inawataka watoe elimu.
Je, maanake watakaokuja ni wengi,
Ndio maana tunaambatana ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na wasafirishaji wote.
kwa sababu hapa kila mmoja ana shughuli yake, hata ya magari anaendelea na shughuli yake. Hiyo gari imepita, pengine kuwepo kwa sababu mwanadamu hajui kwamba tuliambiwaje.
Baada ya elimu hii, tunaacha wito kwa wananchi wote kwamba wakiona ajali ya kemikali wasisogee karibu, kwa sababu kemikali ile inaweza ikaenda hewani na ikawaathiri wakapoteza maisha.
Na watu wale watu wanazikwa na nyie ama ndugu zangu wanazikwa na wanazikwaje na inakuwaje?
Tangu tuanze kusafirisha hii kemikali imeanza kuingia Tanzania mwaka 1998 na toka wakati huo imekuwa ikisafirishwa. Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilikuwepo,
Ile ni
haijawahi kutokea watu wakaathirika. Ajali ya kemikali hiyo imeshatokea kama mara mbili. Kuna moja gari ilipinduka kwenye mkoa wa Singida na nyingine kontena ilianguka kwenye mkoa wa Shinyanga, lakini kutokana na kwamba wale wasafirishaji walikuwa na hiyo elimu, waliweza kuwa
Haya, niongezee kwa mama kwanza kabla sijatoa maiki. Ukweli ni kwamba kama ambavyo tumezungumza, kweli cyanide ni chukuliwa umakini na jamii. Hilo ni kweli, isipokuwa kwanza tukubaliane, cyanide ni mengi.
na kemikali haikuchanganyika na maji, hivyo haikuathiri raia.
Lengo la kufanya elimu hii kwanza ni programu ambayo tunaifanya kila mwaka.
Mhanga wa cyanide akiambukizwa na cyanide akapata tiba kwa wakati
Ni kila mwaka lazima tufanye hii awareness. Kwa nini tunafanya awareness? Huwa tunafanya kuwakumbusha watu, kuikumbusha jamii jinsi ya hatua ya kuchukua ikitokea ajali imetokea sodium cyanide.
jumla. Cyanide haina tabia ya kujilipiza mwilini, yaani kama ulimwendesha kama umezimia, ukiamka ukitoka imecheza inakutoka moja kwa moja.
Ni kweli kwamba hiyo sumu ikiingia mwilini ina madhara. Hivyo basi, na ndio maana tunajitahidi kila mwaka kutoa elimu ya sodium cyanide ili kuendelea kupunguza madhara, ili ajali ikitokea sehemu yoyote, mahali popote, kila mwanajamii, kila mtu aliyepo karibu ajue nini cha kufanya.
Kwa nini? Cyanide inakuingia kwenye mfumo wako wa hewa, damu yako sehemu ambapo inatakiwa ikae oxygen imeng'enywe lakini ukikamilika inatoka kama vile ambavyo tunatoa
Maana yake tahadhari kubwa ambayo tunawashauri watu ni kwamba wakimbie mita 100. Kwa hiyo tumeona ajali nyingi, ajali ikitokea watu wanakimbilia tukio. Kwa hiyo ili kuepusha hayo, watu wasije kaenda kupata madhara, na ndio maana tunatoa elimu kwamba ukiona magari haya ikitokea sumu hii imemwagika, cha kufanya ni kimbia mbali.
haikai mwilini. Kwa hiyo hiyo ndio haraka, lakini umepona.
Kwa hiyo tunatoa elimu ili kukumbusha watu, kukumbusha jamii kwamba ikitokea ajali imetokea, itabidi wakimbie na sio kukimbilia.
Na ndio maana kwenye usafirishaji tunaweka wataalamu na tiba ile kwanza ndani ya dakika kwenye swali na pili
Ni miaka miwili tangia miaka 20 tangia tuanze kusafirisha kemikali ya sodium cyanide, lakini kampuni yetu sasa ni mwaka wa pili tangia tuanze kusafirisha kemikali ya sodium cyanide, na kampuni yetu haijawahi kupata ajali ya aina yoyote ya sodium cyanide, na tupo kwenye umakini wa hali ya juu, hatutegemea ajali yoyote itokee. Lakini kwa sababu tuna miaka 20 tangia sodium cyanide ianze kusafirishwa hapa nchini, Zimewahi kutokea ajali mbili, napo sio za gari kuanguka, ni gari kugongana kupelekea kontena kufunguka na sodium cyanide kumwagika.
Asante, asante. Swali zuri. Tena sasa kwa sababu mara nyingi tukianza tunakuwa hatujui chochote, lakini tukiendelea tunaanza kuuliza maswali ya kitaalamu sasa, ambayo tulivyokuja tulisema haya tusizungumze, tutachanganyana, lakini sasa watu watayakuza wenyewe.
Hivyo tupo katika umakini wa hali ya juu, tunajitahidi sana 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 kuzuia ajali zisitokee, lakini pia tunajitahidi sana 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 watu wasidhurike ikitokea ajali ikitokea. Kama kila mkoa ambako huu msafara unapita, kwa maana ya kwamba kuanzia Dar es Salaam mpaka kufika North Mara ambako ni eneo ni kwa watumiaji wa mwisho.
Wa bahari, wa pili ni barabara au kwa maana wa pili.
Hivyo tunapita mikoa yote kuanzia Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida, Nzega, Igunga na kuendelea mpaka kule kote ambako wanaenda kutumia watumiaji.
Lakini ndege labda kuhesabu ya tatu nne, lakini hawa wana mizigo 11 tatu mpaka 20.
Kwa hiyo safari tumeanzia Dar mpaka kwa watumiaji ambako ni migodini.
Ndege kisi yanakuwa mengi kidogo.
Nimejifunza mengi sana kupitia ushauri mliotuletea hapa kuhusiana na cyanide, sumu ya cyanide.
Wakati mmoja ukiambukizwa cyanide nyingi, mwili wako unashindwa kupambana na cyanide.
Ni kwamba ni hatari kwa afya ya binadamu. Itakiwa magari yakipita barabarani yakiandika tu bwana sumu, amebeba sumu, inabidi tukae mbali, kwa sababu ni hatari sana kwa maisha ya binadamu.
Kwa hiyo ukienda kupima sigara ile, kiwango cha cyanide iliyoko kule ni nyingi sana, iko kwenye kiwango ambacho sisi